Yes sir, naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, Jaa Quality ndio burudani zote zinapatikana kuanzia clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, leo niko na madogo hawa wanakuja kupiga nayo story, si wengine wanaitwa watoto wa vinamba. Ngoja nianze kwa waoji. Bwana, mambo vipi?
Poa.
Fresh, wanakuita nani?
Babu Njili.
Babu Njili. Kwa nini unataka Babu Njili? Akati ukiangalia wewe ni umri wako ni mdogo sana.
Nimeamua kujipa jina hili kwa uwezo wangu nilionao wa kuchanika.
Ah, fresh. Eh bwana, dogo janja, mambo vipi?
Poa.
Fresh. Kwa kujitambulisha jina nani?
Kwa majina naitwa Dogo Adudu.
Dogo nani?
Dogo Adudu.
Dogo Adudu. Kwa nini umeamua kuita jina kama hilo?
Dogo Adudu ni jina zuri, ndio maana mimi nikaamua kujiita.
Nataka nianze kujua kwamba safari yako ya muziki ilianzaje anzaje mpaka ukafikia hatua katika mambo haya ya singeli kujiingiza full full.
Safari ya mziki ilianza kama utani utani, nilianza kuimba imba darasani. Mwisho wa siku nimeenda studio, nyimbo zangu zimeiti mtaani na sehemu mbalimbali.
Wewe una umri gani?
Ni miaka 13.
Miaka 13. Unasoma darasa la ngapi?
La sita, shule ya msingi Kaloleni.
Vipi unawezaje kubalance kati ya muziki na shule?
Siku za shuleni zikifika naenda shuleni, jioni najisomea, mida saa ngapi ngapi natoka naenda studio.
Nikija wewe kwa babu, nauliza vipi umeamua kujiingiza katika muziki huu wa singeli kwa nini?
Nilivyo yani katika kujiangalia mimi mwenyewe, maana nilikuwa napenda sana muziki na nilipenda sana nije kuwa kama wasanii wengine wakubwa wakubwa. Ndio maana nikaamua niingie studio na kijana wangu nikavyomwona yupo fiti, tukaingia tukachapa bakola.
Wewe una umri gani?
Na miaka 15.
Ni nani ambaye amekwambia kwamba unajua kuimba muziki?
Ni watu wengi tu walionipa sifa. Mpaka wazazi walisema upo vizuri, ila usijikite sana kwenye muziki na masomo pia yafuatilie. Ndio
Unawezaje kubalance kati ya muziki na shule?
kama hivi asubuhi nawahi kwenda shuleni na muda fulani ukifika kurudi shuleni na najisomea, nikishamaliza kujisomea naingia nzigoni studio nafanya kazi yangu.
Dogo, kati ya huyu kwanza nataka nijue kwamba nyinyi marafiki, ndugu au vipi?
Sisi ni ndugu.
Ndugu. Kubwa nani?
Mkubwa Fadhili, Babu Njili.
Kubwa. Ah, Babu Njili. Yaani fahamu nani ambaye amemshawishi mwenzake oya, ngoja tuanze kufanya kazi pamoja.
Tulikutana studio, Joba Trump akatuambia tuimbe pamoja. Tulivyoimba nyimbo, huyu akaenda kwa wazazi wake akasema nimeimba nyimbo na mtu fulani ambaye anaitwa Dogo Adudu. Jina lake kamili Abubakar Azizi Ali. Sasa yule mama yake na mama yangu mimi wanajuana. Ni mtu na ndugu. Sasa kwa hiyo na sisi tukawa mtu na ndugu mpaka leo hii.
Ah.
Hivyo ndio ikavyokuwa mpaka sasa hivi tunaimba pamoja na tuna kundi letu.
Nakuendelea. Mpaka sasa hivi nataka nijue mna ngoma ngapi?
Tuna ngoma 5,
Ngoma 5. Video ngapi?
video 1.
Video moja. Vipi mikakati yenu, kwa sababu ngoma za siku hizi zinatakiwa ziende audio na video, nyinyi mna mikakati gani?
Sisi tumejipanga tu fresh. Tunaamini mpaka mwezi wa ngapi huo hatuchelewi, tunaachia ngoma zingine na video zake full full.
Kuna kauli nasema kwamba nyinyi bila Joba hamwezi kuenda kwa sababu mnatembelea jina la Joba, nyinyi uwezo wenu mdogo. Mtu ambaye anaongea maneno haya mnamjibu vipi?
Yani haiwezi kuwa hivyo hata mara moja, maana ukiangalia sisi pia tuna uwezo mkubwa yani wa kuchanika. Maana sisi tunatembea sehemu nyingi nyingi na tunashindana na wasanii wengi wengi na tunawashinda kiukweli yani.
Nitajie wasanii ambao mmeshindana nao wenye uwezo mkubwa.
Nilioshindana, nimeshindana na Bazo, nikachuana kidogo na MC Tutube kidogo na wengine wengineo yani.
Haya, mashindano wanapatikana mshindi, mshindi alipatikana nani? Wewe umechuana na Bazo, umechuana na Tutube, mshindi alikuwepo nani?
Pale mashabiki wengine walikuwa wanasema kwangu, walikuwa na bezi kwangu mimi na wengine na bezi kwa yule. Sasa kwa pale basi tu ikakatika yani.
Kwa hiyo nyinyi kwenye mashindano ulikuwa na wewe unaenda wewe kama wewe au mnaenda kama kundi?
Tunaenda kama kundi.
Ah, kwa hiyo mashabiki walikuja kwa upande wenu, wengine mashabiki wakapata kwa upande wao, si ndio hivyo?
Ndio.
Hivi nadhani fahamu wewe ni nani ambaye amekwambia wewe muziki unaujua na wakakushawishi mpaka ukaamua kwenda kurekodi kwa Joba Trump?
Kwa mimi ni wazazi wangu na marafiki wangu wa mitaani wakaniambia wewe dogo unaweza kuimba, nenda karekodi, wakanisaidia saidia pale. Mimi nikaenda kwa Joba.
Nikaimba mpaka sasa hivi ninaimba, ni msanii mkubwa na Chingwe hapa na sehemu zingine za Tanzania.
Kwa hiyo watu wanasema makundi mara nyingi yanakuwa haendi. Nyinyi makundi yenu kwa sababu linaenda kwa sababu nyinyi ni wadogo. Baadaye mkifika umri fulani wanaweza wakasema kwamba moja kwa moja mnaweza mkatengana kutokana na mazingira ya mambo ya hela. Nyinyi mnaliongeleaje ile kwa upande wenu?
Hilo swala katika maisha yetu sisi tunaona ya kijinga, kwa sababu sisi ni mtu na ndugu na tuna kundi letu ambalo tulishakula viapo hatutakuja kutengana. Kwa hiyo hao wanasema mambo hayo hao sisi tunaona kama wajinga tu.
Ndio. Mmejipangaje? Mmejipangaje?
Tuko fiti kila kitu, yani tupo vizuri.
Kwa hiyo mashabiki zenu mnawaahidi nini?
Tunawaahidi kwamba tutazidi kutoa ngoma zingine na tutazidi kuonesha vitu vikali, show show nini, wasijali.
Kuna makundi mengi, watu wanafanya kazi za kundi, wanafanya kazi za solo project. Nataka nifahamu nyinyi mnafanya kazi tu za kundi au kila mtu anaweza akafanya project zake kwa nafasi zake?
Sisi tunafanya kazi za kundi.
Solo project hamfanyi.
Na hilo
Yaani kwamba kazi ya mtu binafsi mwenyewe, yani ukiacha kazi za kundi, kwenye kazi ya mtu binafsi nyinyi mnafanyaga au?
tunafanyaga ila mara moja moja sana.
Weza.
Mpaka itoke kama dharura, mwenzako hayupo kwa mara moja au anaumwa, unafanya tu kwa hali ya basi tu.
Nanifahamu kati ya wewe na huyu mwenzako nani mkali?
Sisi wote kwa pamoja. Sisi wote ni wakali. Akitokea msanii wote na Chingwe hapa tunamshinda. Sisi ni watoto wa JBT Band. Watu watakaokuja tunaona wase tu.
Ndio. Eti oa sasa nani fahamu kitu kingine? Umeelewa, nyinyi mnaamini kwamba nyinyi wakali. Nataka nikawathibitishie hapa kwenye kipindi hiki kipendo cha Jaa Quality Online TV. Nataka uwaambie Laza. Kwanza nataka nifahamu, wewe unaimba singeli bakola au unaimba singeli Laza?
Singelilaza.
Wewe unaimba singeli bakola, singeli Laza?
Singelilaza.
Bakola mna mpango kuimba kwa sababu sasa hivi naona wasanii wengi wanaimba bakola, wanaimba na Laza. Nyinyi mna mpango huo kama kundi?
Sisi mpango hatuna kabisa.
Nataka uwaimbie Laza hapa ili wajue kwamba hawa watoto wa Vinamba wanajua kuimba. Na kwa chei mic ya Jaa Quality Online TV uonyeshe kidogo Laza.
Unaniumiza mimi. Wanangu tuswali, uwe tuswali, uwe tuswali, tusonge na Mola. Wauni tuswali, uwe tuswali, uwe tuswali, tusonge na Mola. Ona mama tusonge na Mola, na kifo chako watembea nacho mkononi, ila ufahamu siku ya kufa lini. Na kifo chako watembea nacho mkononi, ila ufahamu siku ya kufa lini. Nafanya tolea mfano ajali ya gari, uwafanya sikia gari limekosa njia na ndani limeingia, limeua watu wa sonati, ya dereva amepona na amekimbia. Ukija angalia kuna abiria aliyeumia, hakuna abiria aliyeumia. Wanangu tuswali, uwe tuswali, uwe tuswali, tusonge na Mola.
Tosha sana. Bwana, na wewe wapigie kidogo Laza ili watazamaji wajue kwamba uwezo wako bado upo.
Unaniliza mimi
We mtoto wa shehe naomba nipende, we mtoto wa shehe naomba nipende mie, japo sina pesa naomba nivumilie, kesho nikipata mimi nitatoka na wewe. We mtoto wa shehe hivi vitu umejulia wapi? We mtoto wa shehe hivi vitu umejulia wapi? Eti mguu chaga, mguu neti, wanakata sana yani ile miunofeni. Eti mguu chaga, mguu neti, wanakata sana yani ile miunofeni.
na bora useme.
Bwana, hawa ni watoto wa Vinamba kama umesikia kama hivyo. Bwana, kabla sijafunga hiki kipindi, nataka nifahamu unatumia bangi, unatumia pombe?
Situmii katika hivyo vitu, situmii hata kimoja.
Kwa sababu wanasema mziki wa singeli unaendana na vitu vya ganja, vitu vya pombe, ili mradi upate mzuka na kuwarusha mashabiki. Wewe kwako iko vipi?
Kwangu hapo hivyo vitu bangi na pombe mimi sihusiki navyo, kwa sababu mimi bado mtoto na najua ukishatumia hivyo vitu unaharibikiwa, unaweza ukawa chizi, ukaharibikiwa kwa kila kitu, ukapata magonjwa nani ya mapafu.
Hivi katika makundi yenu hamna leo washawishini hawa madogo ili mpate mzuka mtumie vitu kama hivi?
Ni wapo wengi ila tunawakataa kwa sababu sisi tunajijua.
Vipi ma DJ wenu wanatumiaga?
Hawatumii.
Bwana, naenda nifahamu kwamba kati ya pombe na bangi, kwa kuongea ukweli tu, kwa kumwogopa Mungu, unatumia nini?
Situmii kilevi chochote kile.
Kwa nini?
Yaani mimi mwenyewe binafsi najiamini. Na ukiangalia vile vina madhara. Madhara aina mbalimbali, mfano kuoza mapafu na madhara mengine mengine.
Vipi haushawishiwi na makundi yenu au madj wenzenu kwamba wao wasikie tunatumia vitu hivi na nyinyi mtumie ili mradi mwarushe vizuri mashabiki zenu?
Hakuna baadhi ya watu wengine, yani wa pembeni wanatuambiaga, ila sisi tunapotezea tu. Hatuwezi tukafanya vitu kama hivyo.
Mnawaahidi nini kwa kipindi hiki kipendo cha Jaa Quality Online TV?
Tutazidi kuwapigia show kali na vitu yani vizito vizito vyenyewe ambavyo wataelewa.
Leo napenda kuahidi nini mashabiki zenu?
Nawaahidi washabiki zangu kwa sababu mimi msanii mkubwa wa wilaya hii ya Nachingwea. Nitaimba vizuri, nitawagaia vyuma vikali kabisa. Wenyewe watacheza, watasavai mpaka watasahau kurudi kwao.
Vipi mpango wa collab? Kwa sababu muziki wa sasa hivi unatakiwa collab, labda unaweza kumuona Denga Melody, unaweza kumuona Bazo Doxy ili kutengeneza combination ya kuinua na kukusogeza mbele.
Mimi kwa atanifuata naweza nikaimba naye.
Collab. Vipi wewe kuwafuata watu wasanii, kufanya nyinyi kundi lenu, labda unahitaji mtu msanii fulani ili mradi tutengeneze naye collab ili msogee kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine?
Kwa sisi hatutaki kufuatana fuatana na watu, maana sija wakasema nyimbo ile dogo nimempa mimi ile, sisi tunaona kitu kama hicho hakifai. Ndio maana tunaimba wenyewe, akitufuata tunakaa naye, tunatunga vipande, tunaenda kuimba kwa studio, kwamba kila mtu anachukua chake na mimi nachukua changu na yeye anachukua chake. Ndio hivyo ilivyo.
Nyinyi nyimbo mnaandikiwa au nani mnatunga nyinyi wenyewe?
Tunatunga sisi wenyewe kibinafsi.
Ila vipande vingine mnasaidiwa?
Hapana. Hatusaidii.
Collab zinakuwaje?
Collab?
Mpango wa kufanya collab.
Mpango wa kufanya collab. Tunajiandaa tu sisi wenyewe, na kama mtu akijitokeza tunashirikiana naye, hatuwezi tukamtenga.
Basi fresh inatisha. Eh bwana, mimi naitwa JQ, ukipenda niite Jaa Mnyama. Hii hapa ni Jaa Quality Online TV. Pia unataka kusubscribe kwenye YouTube channel ya Jaa Quality Online TV, utakuwa mjanja kwanza kupata clip, interview, show na kila kitu. Eh bwana, nyuma ya kamera yuko DJ Oche. Shauri sana kwa huyo mtu.
Eti siku ya kesho mtoto wa shehe anaolewa.
Record.
Anaolewa.